Mambo vipi mtazamaji wa Mtanange TV, karibu tuendelee kuizungumza michezo. Kubwa zaidi, mengi yanaendelea kujitokeza kila siku, naendelea kuita leo kwenye viunga vya kimichezo, na kubwa tuko na JUSTINKESSY kupata madini yake kuhusiana na hili ambalo linaendelea sasa hivi. Ni fainali ya mkondo wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika, ni rasmi sasa imepelekwa visiwani Zanzibar. Lakini kubwa zaidi, maswali mengi yaliibuka kwa watu, ikiwa tayari tiketi zilikuwa zimeanza kuuzwa ambazo zilikuwa zitumike kwenye uwanja wa Mkapa, lakini tiketi hazitatumika tena, zimefutwa rasmi kama ambavyo Simba wametoa hiyo taarifa na kwamba tiketi hizo zitatumika kwenye siku ya Simba Day. Tupo hapa kupata mtazamo wa JUSTINKESSY kuhusiana na hili ambalo linaendelea kujitokeza. Bro Kessy, habari za leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili niseme sisi ambao tunaonekana tuna chuki na wenye mamlaka ya mpira hapa nchini, Mwenyezi Mungu anaendelea kutuonesha mapema sana. What comes around goes around. Kutoka Machi 8 mpaka leo Mei 20, tunazungumzia miezi miwili na siku 12. Miezi miwili na siku 12 ni siku 72. Siku 72 nazifananisha na masaa 72. Unajuaga ile kamati ya masaa 72?
Yes.
Mungu ana akili yake sana kuiweka hiyo namba.
Ina maana gani hiyo?
Kwangu ni furaha na sherehe tele ya baadhi ya viongozi wenye akili ndogo kutawala watu wenye akili kubwa. Hii naiongea specific kwa sababu watu huwa hawaelewi tukiyazungumza haya. Ni wapi ambapo Simba waliambiwa mchezo utachezwa Benjamin? Waliambiwa na nani? Na kwa nini walichukua jukumu la kukatisha tiketi, kuchukua fedha na ulaghai wa fedha za watu ambao Watanzania wa maisha ya kawaida? Hii ni mara ya pili. Nilivyogusia jambo la Machi 8, ile mechi kama ni fedha zilienda kwa Yanga, wale mashabiki walifanyiwa ubinafsi, ujinga, upuuzi na kutokuwa na utu. Mimi Salome naongea kwa mara ya mwisho leo. Mimi ni Mchaga baba na mama. Wazazi wangu wote ni marehemu. 2018 bi mkubwa, 2021 mzee wangu Joyce na Joseph. Mimi ni moja kati ya watoto ambao nilihakikishiwa na wazazi wangu sikuzaliwa bahati mbaya. Nilizaliwa makusudi, yani walikusudia kunipata. Unanielewa vizuri Salome? Yani ulikuwa ni mpango wao, haikuja bahati mbaya. Kwa kulikuwa na maombi, jitihada, maarifa, watajua wao. Na miaka yangu yote tangu nimezaliwa 44 plus, nimezaliwa na kukulia Dar es Salaam. Mimi nikienda kwetu Moshi kuzika au kutembelea wa babu na bibi. Tunayaishi haya maisha ya michezo kwetu tangu nimezaliwa. Wazazi wangu, kaka zangu, dada zangu, si tumekulia uwanja wa Taifa Chang'ombe Unubini, tunavuka barabara kupita Kibasila shule Mchicha, tunavuka barabara uwanja wa Taifa. Zamani uwanja wa Taifa ule unaitwa Uhuru. Mimi nimeambiwa tangu na miaka 4 nilikuwa narushwa ukuta hivi na kaka zangu tuingie uwanjani. Tunaupenda huu mchezo, tunauishi huu mchezo toka miaka hiyo fati mpaka leo TFF. Hili jambo Salome ingekopo lipo chini ya TFF kuamua uwanja, saizi tungekuwa wapi?
Kwa Mkapa.
Kwa kuna kitu cha kujifunza hapa, kusimamia utaratibu. CAF waliufungia uwanja wa Benjamin na taarifa ilikuwa ya wazi. Baadaye ukarekebishwa, yakapelekwa maombi on time. Simba akahudumu pale, nakumbuka na Al Masry, uwanja ukatifuka.
Tope mwa mwa mwa, pichi ovyo. Na waliklemu wale Al Masry kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimewaangusha wao kuwa comfortable ni pitch kuwa vile. Yes, ni madai, kwani Simba walichezea kwenye, kwani wao Kambale so walicheza kwenye tope hilo hilo? Yes, lakini mtu ametafuta excuse. Serikali ikatoa tangazo tunaofungua immediately ili tufanye marekebisho. Yes, mi nimeenda uwanja wa Benjamin nadhani Ijumaa au Jumamosi, kama hizo siku mbili hapo, nilikuwa Chang'ombe kwetu, sababu mimi saizi naishi Mwenge. Nilienda na nimeona kweli, kwanza majukwaa, mimi majukwaa, viti vimewekwa vizuri, vimependeza, rangi za kuvutia, uwanja msafi, pichi imependeza, imeng'aa, green ile imepatikana. Temeke hakuna tabu sana kwenye ishu ya rutuba. Lakini kitu ambacho nimegundua, either si tatizo sio nyasi, inawezekana nyasi inawekwa ya gharama sana, ule udongo unaoshika nyasi, ile foundation, nadhani kuna pahala ifike kama tukiwa tumesimamisha ligi hatuna nini, of course tunaelekea kwenye AFCON, Kuna chani there, sorry.
Kuna chani.
Nadhani tukimaliza hivi vitu tusimamishe, pafumuliwe hata miezi miwili, nadhani siku 60 hivi, iwekwe udongo fulani ambao utafanya kuwa na ile strong, hata ikinyesha mvua isilete tope juu. Sasa aliyeanikiza kwamba lazima uwanja wa Benjamin ufanyike mchezo huu ilikuwa ni dhamira ya serikali, dhamira chanya kabisa ambayo hakuna Mtanzania mpendao mpira wa miguu alikuwa hawezi kusapoti hilo. Lakini baada ya serikali kufanya juhudi zake kwa nia njema sana, kwa sababu tunaelekea kwenye michezo ya kimataifa, kwa lazima kuwe na sifa nzuri CAF ya rekodi ya pitch. Uwanja umependeza Salome, hujapendeza?
Umependeza.
Simba, TFF na serikali walipeana mawasiliano kupeleka CAF on time.
Hilo Sijaona hiyo taarifa.
So inawezekana kuna miscommunication and that's it. Ndio huwa tuna kuwa nayo shida hapa nchini, mawasiliano kwa wakati. Tunaamini kwenye busara, hekima na utashi. Hivyo vitu sio utaratibu wa kuendesha ulimwengu, tena kwenye nchi kama hii au bara kama hili ambalo linaendeshwa kwa utaratibu wa sheria, kanuni na mambo mengine madogo madogo. Serikali imefanya lake, BMT inafahamu, TFF inafahamu. Ilifaa Simba na TFF wawasiliane on time, wawapeleke hata kwa kuingia gharama, lipa CAF waje hapa wakague, potelea mbali. Yes, on time, kabla ya tangazo lile. Na Berkane kwao ni sherehe, ndio maana waliposti kwamba mechi itachezwa wapi? Zanzibar, kwa sababu wanafahamu ukienda Benjamin kwa idadi population ile, historia ya Simba akiwa Benjamin ni kali, Simba akiwa Benjamin ni hatari mno, mnyama anayeng'ata. Kwao ilikuwa ni sherehe, lakini mmefanya mawasiliano au mnakatisha tiketi tu? Ule ndo ulaghai. Anatoka kiongozi anaenda kuandika maandiko mengi ambaye ashashika nyadhifa mpaka za CEO Simba. Unapiga picha kwenye picha, CAF wanajua, unawatagi Instagram CAF. Kwani bodi ya ligi ile mlozoea kuichezea chezea? Hey, I don't want to talk about it. Yani, it's stupid. Stupid. Yani, ili umridhishe mshabiki. No. Hatuwezi kufanya hivyo. Haya, leo mshabiki toka sasa, we mbaba kaposti tena mshabiki, nimefanya ujinga, maandiko yangu Insta hayajapenya. Yaani wewe unaishutumu CAF Insta ili mbaba hivi. Ndo tabia yetu hii, halina Simba halina Yanga, ni tabia yetu
kutaka kubebwa bebwa.
Ili iweje? Kulindwa kwa timu kubwa lipo ulimwengu mzima. Man United mpaka kuna marefu walikuwa wanaonekana ni wa Manchester miaka hiyo ya Ferguson. Fanya mema, fanya yaliyo mazuri kwenye utaratibu, hizo favor zinakuja tu. Hata wachezaji walio bora marefa huwa wanaangaliwa wasigusweguswe, kwa sababu hiyo burudani ni bidhaa, ndio thamani ya mpira wenyewe, lazima uitunze. Wakivunjwa wale, Thamani ya mechi kwamba hayupo sijui let's say labda Ngoma, hayupo Elia Mpanzu, watu watakata tiketi nyingi. Umeelewa biashara sayansi yake ilipo? Hii ni eneo kubwa sana, huwezi kulijua leo kama unatumia akili ndogo namna hii kama karanga. Yaani wachezaji wale bora wale, nyota wale, kina Faisal, kina Yes, kina Pacome wale, kina Elia Mpanzu wale wanatakiwa kutunzwa.
Wanaibeba timu.
Kwa sababu wale wakiwepo bodi ya ligi inanufaika, kwa sababu watu wanavutiwa, wanakuwa wanaamini wanaenda kumtazama nyota. Ndio maana unaona watu kama kina Cristiano kuwepo kwake tu kwenye ligi Saudi Arabia inakuwa na thamani namna hii
kabisa.
Hii ni eneo la kibiashara. Sasa hii haihitaji wewe ambaye una stress, uko ghetto ujala, una siku tatu, milo mitatu kamili. Huwezi kunielewa. Mimi naongea huwa niko hivi, nakufanyia hivi ili nikupe challenge, ufocus na maisha yako. Alafu mpira wa miguu baki kuwa burudani, sio roho. Yaani wewe unaufanya mpira wa miguu roho, kwamba mtu akizungumza vibaya Yanga wewe uli na kulala. Hapana, huo utumwa. Alafu muda huo huyo anayekudanganya kwenye mitandao ya kijamii, yeye yuko kazini kwake muda ule.
Anapiga kazi.
Anapiga hela. Yaani ile yeye kukudanganya wewe kwa sababu ya klabu yako Simba na Yanga, ule muda yeye yuko kazini. Anakupumbaza wewe. Kwenye hili mashabiki wa Simba wamefanyiwa ubinafsi. Wamechangishwa changishwa mamichango mengi tu, kuna ukuta sijui kule kwa Mo Bunju.
Yes.
Alijaisha hilo, mashabiki wale 40,000 wanaweza wakajitetea labda Yanga, kwa sababu Yanga walipeleka timu uwanjani. Hem, niambie sababu ambazo Simba walisababisha wasiende uwanjani. Ni kwa sababu bodi ya ligi ilisema mechi imefanyaje? Imeahirishwa. Je, kabla ya bodi ya ligi kuahirisha mchezo na baada ya kulifanya hilo wakaendelea kutoa tangazo watu waendelee kununua tiketi za kwenda Benjamin. Juzi tumeona CAF washaweka mechi ni Amani nini Complex. Wanatoka viongozi wenye nguvu wanaanikiza watu waendelee kununua tiketi. Sio sahihi.
Wanawakosea mashabiki.
Yaani kwa sababu tu watu wana mapenzi, wana imani, sio sahihi. Kwenye hili inaweza wewe mshabiki wa Simba ambaye hutaki kutumia akili usinielewe, una hela ya kuchezea, lakini naamini umasikini ulionao kwenye hili umetumia hela yako vibaya. Ndio maana wenzetu hapa kungekuwa na fidia. Tulivyokuwa hatuna haya, tunatoka tunasema kwamba tiketi hizo zitatumika Simba Day. Yaani mimi wewe Salome unanipangiaje hela yangu kuitumia starehe kwako wewe? Yaani unanilazimishaje mimi mshabiki kutumia hela yangu Simba Day? Mimi nataka nione mchezo wa fainali, historia nijiwekee. So ununuaji wa tiketi kulikuwa na mfumo maalum, aidha wa kadi, sijui kwenye simu mtu alilipia wapi, mimi I don't care much. Those money si zipo. Huo mfumo ufanye reverse. Yes, na fidia tena ije sorry, kutokana na changamoto iliyojitokeza kati yetu sisi na CAF, tunaomba kukurejeshea hii fedha. Mchezo huu utakuwa Amani Complex. That's a professional. Huwezi kuniambia mimi nije Simba Day. Yaani mimi hela yangu sasa hii mnaitumia katika mambo yenu mengine, kwa sababu ile hela mwezi kuiacha mtandaoni. Nije niitumie Agasti. Nani ana uhakika mimi nafika Agasti? Yaani wewe una uhakika gani mimi nitafika Agasti? Yaani wahi wangu mimi wewe umeushika. Unapangia matumizi ya hela yangu nitumie miezi mitatu ijayo. Mnawakosea mashabiki. Mnawakosea wadau wa soka. Mnawakosea big time. Hivi vitu vingekuwa ndio mara ya kwanza tungesema bahati mbaya, kutenda kosa sio kosa. Ni makusudi. Yaani hizi ni dhamira makusudi. Sio sahihi, haipendezi. Mpira wa miguu kwa wengine ni burudani, kwa wengine ni afya ya akili, kwa wengine mpira wa miguu ni biashara. Hili lilijulikana halitawezekana kuchezewa Benjamin, walijua.
Hapa sasa kwenye kusumbua fedha za watu, kwa sababu sio kwenye pitch, nadhani mamlaka za serikali ya Tanzania ziingilie
kwenye hili swala la pesa.
Yaani ni haina tofauti na wale watu mashuhuri wanaochangisha watu fedha mitandaoni. Yaani ulaghai huu kama ule dada nani yule aliochangisha watu sijui wachangie nini sijui Kariakoo sijui nini sijui ilikuwa ni Kariakoo eh?
Okay, kuhusiana na sijui hela ya msaada kuwasaidia waliopatwa na majanga.
Sijui kitu kama hicho Nifa eh. Yaani janga hili na Nifa sawa sawa.
Haina tofauti.
Ilikuwa inajulikana, confirm kwanza jamani mliokuwa mnanunua ticket stop. Let us confirm then we'll be back kwako wewe ili uendelee na zoezi la kununua. Mmetoka huku, simamisheni kwanza tuliweke sawa. Wale wa awali it's okay. Zilikuwa zijavuka 10,000. Mkaanikiza 12,000. Sio sahihi. Sio
Sio sahihi.
Yani da. Sawa kama najitesa kwa kuliumiza kichwa na hili, na kama kweli una akili timamu hujanielewa, naomba unisamee wewe mshabiki ambaye unaona mimi nakukosea na timu yako, ila ipo siku utanielewa. Yaani wewe unapangiwa hela yako utaitumia miezi mitatu ijayo, anayo mtu. Kwani usingebaki nayo wewe? Ukafunga barafu pale nyumbani, vifuko na maji ukachota bombani ukauza mabarafu za 50 50, ukatengeneza faida. Yaani kwa nini wewe ukae na 5,000 yangu sijui 7,000 au wale waliokata 10,000 sijui VIPB na nini 30,000, nafunga vizuri vibarafu pale nyumbani kwangu. Mnatumiwa hela zenu vibaya, miezi mitatu siku 90. Hapo usikute 30,000 hiyo kuna school bus ya mtoto huna. Mbona hamuelewi? Mbona hamuelewi? Aya. Ule utaratibu tuliotumia kununua, kwani usiriveze fedha? Kwani zisirudi kwanza? Rudisheni kwanza fedha ili mtu ajue afanye nini. Msifanye hivyo, mnawakosea Watanzania. Mnatumia weakness ya ushabiki wao, yale mapenzi yao ya dhati kwenye hizi timu kujinufaisha nyinyi binafsi ambao mmekaa tu kwenye AC mnaandika hizo PDF. That's not right. That's not right. Ni ulaghai wa hali ya juu, sio sahihi. Yaani hakuna iko kitu. Yaani ingekuwepo inakuja fainali, hajataka kwenda Simba Day. Simba Day anayo hela yake, atakata Simba Day. Alitaka rekodi yake yeye ya fainali ya hii michuano ni mikubwa kihistoria, watu wanataka ile tiketi yakae nayo aione, apige picha, aache kwenye kumbukumbu zake. Huyu mtu imeshindikana kimipango, mrejeshe fedha yake afu aamue kama ataenda Zanzibar au akwambie atakata hiyo Simba Day. Wewe Simba Day una uhakika utakuwepo? Sio sahihi. Mimi niishie hapa Salome. Na yani si, samahanini sana kwa kuwaingilia, ila mimi nazungumzia huo umma. Mambo yenu hayo ya klabu yenu taasisi mimi siingilii, Usimba na Uyanga huo. Mimi naongelea umma. Hapa mamlaka kama zinanielewa nitashukuru, kama nazo hazitanielewa mbarikiwe sana. Ila maeneo mengi akili ndogo inatawala akili kubwa. Nimemaliza. Inatawala akili kubwa.
Na natumaini mtazamaji wa Mtanange TV atakuwa ameelewa kwa hiki ambacho umekizungumza. Hii ni kwa niaba ya mashabiki wa mpira.
Mimi nimezungumzia wadau wa mpira wa miguu
waliojitoa kwa ajili ya timu.
Yes. Taarifa hii yes ilikuwa haijakuwa confirmed. Hold. Zuia, mnatoka tena mnaenda kuanikiza watu wanunue. Sio sahihi. Yaani mimi silalamiki wale walionunua awali. Baada ya hii sekeseke kuanza kusumbua, wangetoka kuhold. Hivi unakumbuka mimi niliongelea kuhusu Machi 3? Ni kwa sababu bodi ya ligi ilitoka asubuhi saa 3 ikasema ile siku ya dabi ya Kariakoo leo imetimia. Kipengele hakuna, labda uje nacho wewe saa 3 asubuhi. Watu wakanunua kwa kasi kutoka kama tiketi 13,000 14,000 zikafika mpaka saa 7 40,000. Ndio mnatoa tangazo mechi hamna.
Ule ndo ulaghai mwingine. Mimi naongelea ni lile eneo tu saa 3 mpaka saa 7. Mimi siongelee huku kwingine. Simba walikuwa sahihi. Sisi tumezuiliwa kujiandaa na mchezo huu kwenye pitch. Si ndio? Hatuji uwanjani. Bodi ya ligi asingetoa lile tangazo. Angetoa tangazo, jamani, huu mchezo subirini tuyamalize kwanza asubuhi. Lakini wao saa 3 wameweka tangazo, mechi ipo. Spidi ikaongezeka ya watu kununua tiketi. Umeelewa ninachokiongelea mimi Salome? Ni saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana. That's it. Ulaghai wa hali ya juu, yani kiwango cha kimataifa, na sijui kwa nini mamlaka hazioni. Sijui yani kama ndio hivyo FIFA wanasema sijui tusiingilie, lakini sio kwenye ulaghai. Hapa kuna kitu kidogo kiwekwe sawa. Wao watu wana imani za hali ya juu, mashabiki wa mpira, yani wako tayari kwa lolote kwa sababu ya timu zao. Lakini sio utumie hiyo kama weakness. Umeelewa Salome? Yani tusitumie hiyo kama weakness, tuwatendee haki. Upendo wao ule tuutumie kwa tija. Niishie hapo.
Twende hapo, naamini mtazamaji atakuwa ameelewa. Twende kidogo mchezo sasa hivi tayari ni visiwani Zanzibar. Hii inaenda kuleta athari yoyote kwa upande wa Simba kuelekea huu mchezo na namna ambavyo tumewatazama RS Berkane? Uwanja unabeba idadi ndogo ya mashabiki ambao ni kama uwanja wao wa nyumbani. Itakuwa na advantage pia kwao. Tuanzie hapo.
Ndio maana wamefurahia, wanafahamu Benjamin ni pagumu kwa njia nyingi tofauti tofauti ambazo hazichambuliki, lakini kubwa ni population. Wanaamini wao wakija 100, nyinyi mkiwa 14,900 ambao hamshangilii dakika zote 90, kuna tofauti kidogo. Amani Complex watasikika wao 100. Alafu kuna ile wachezaji kuwa comfortable, yani wachezaji wa Simba na Yanga, yani timu za bara bado hazijaona kama Amani Complex ni uwanja wa nyumbani. Kuna hiyo mentality. Yani Simba ikiwa Benjamin kuna akili fulani inakuwa kubwa zaidi kwenye kujiamini, confidence. Unajua kila kitu kinaanzia upstairs. So hiyo kwao ni advantage, lakini haizuii Simba kuweza kufanya vizuri. Haizuii Yes, wanatakiwa tu wa focus.
Simba kufanya vizuri.
Ni eneo sasa la Fadlu na uongozi wao kukaa chini na kujadili wanaenda vipi, wana approach vipi mchezo huu. Tunafahamu RS Berkane wana ubora wa hali ya juu sana na wapo kwenye form. Kuna ubora na form. Yaani klasi wanayo na form pia saa hii wanayo. Nidhamu wanayo kubwa, lakini mimi nachoona ni kwamba Simba uwezo wa kupata magoli wanayo. Wataweza kumzuia Berkane asipate goli, ndo wasiwasi wangu. Yeah, yes.
Kwa sababu wamekuwa wanaruhusu sana magoli sasa hivi Simba.
Yani hiyo ndio inanitia mashaka kwamba kupata magoli matatu Simba hata mawili anaweza kumzuia Berkane asipate goli, kunabidi ifanyike kazi ya ziada. Yes.
Moja ya kitu ambacho tulizungumza kipindi Simba anaenda ugenini, ulisema kwamba kitu cha kwanza wanachotakiwa Simba kuwa nacho ni nidhamu, cha pili nidhamu, cha tatu nidhamu. Sasa hivi wanaendaje na wakiwa nyumbani na wako nyuma kwa magoli mawili tayari?
Hata kama ukiwa umetanguliwa 7, ukicheza na mtu ambaye mwenye uwezo ambao unalingana na wewe au amekuzidi kidogo, nidhamu kitu cha msingi sana. Unaenda unamnyatia, unagonga, unarudi unamheshimu. Kwa sababu ukisema upishane naye, wewe utaenda mara 6 utapata goli 2. Yeye atakuja mara 2 atapata goli Ni hatari kwako.
moja.
Utaenda kwake mara 9, yani uta create nafasi 9 za wazi, utapata goli 3. Yeye atakuja kwako mara 3 atapata goli 1. Yani yeye atatafuta goli hili moja. Kwa 3-1 itakuwa mbaya kwa Simba. 2-0 inawezekana. Hapo manake tutakuwa tumetai. Tutaenda kwenye hatua inayofuata. Yes.
Tulimalize hili kwa namna hii. Kama Simba hawatachukua ile kombe watadaiwa chochote?
No. Simba so far wametoa bonus ya kutosha sana. Na nadhani ndio maana hata viongozi wamekuwa na imani kubwa sana kuamini kwamba wanawa control mashabiki. Cause hawana kitu ambacho wamewadisappoint mashabiki. Wachezaji walio wazuri na kocha, lakini pia tumpongeze Fadlu kwa kuweza kuwatuliza wale wachezaji wapya, na wale wachezaji tuwapongeze kwa kufuata maelekezo ya Fadlu na kuendana na wakati. Sijui kama nimeeleweka. Yes.
Kwa mchezaji gani ambaye anaweza kufanya maamuzi mazuri kwa upande wa Simba? Alizungumza Jean Charles Ahoua pale, lakini Elie Mpanzu yuko pale. Wafanye nini hasa kwenye huu mchezo kwa kumalizia kabisa hili?
Calmness na ukubwa alionao Fabrice Luamba Ngoma anahitajika sana kwenye mchezo huu kwa ajili ya kuwatuliza wenzie, kwa sababu ana experience, ni bingwa wa kombe hili.
So ni faida walionayo Simba, lakini muunganiko uliopo katika eneo la ushambuliaji, Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis pamoja na Elia Mpanzu wawe smart. Wawe smart. Nafasi zitapatikana chache sana, wazitumie kwa wakati. Yaani wajaribu kuconvert katika nafasi mbili hadi tatu kupata goli moja. Isiwe kosa kosa nyingi na zisiwe nafasi nyingi ambazo sio za hatari. Kuwe na nafasi chache za hatari. Alafu safu ya ulinzi kupitia kiungo hicho nilichokisema cha Ngoma aongoze safu nzima kuanzia kati kuja nyuma, kuwa na nidhamu, kujua jinsi gani ya kuweza kuwahimili wale RS Berkane. Yes.
Asante Brokes.
Barikiwe sana Salome.
Huyu ni JUSTINKESSY ambaye tumezungumza naye hapa mengi sana. Ametoa maoni yake kuhusiana na masuala ya tiketi. Ameonekana kutokupendezwa na kitu ambacho kinaendelea. Sio mara ya kwanza kwa mashabiki kununua tiketi, lakini mambo yakaenda tofauti. Imekuwa ni kama mazoea, kitu ambacho kinaonekana kama ni utapeli fulani ambao mashabiki wanafanyiwa. Amezungumza vizuri kabisa, lakini pia amegusia kuhusiana na mchezo wenyewe, Simba wataingiaje katika fainali mkondo wa pili ikiwa tayari wako nyuma mabao 2-0. Natumaini umemsikiliza vizuri. Langu jina ni Salome Naftari, nyuma ya kamera ni Kenny Junior. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Mtanange.